Mapepo na majini ninayaharibu kwa jina la Yesu, wala haihitaji nguvu kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku mbili ukifanya hivyo, ya tatu utasikia jamaa yule amehama. Kwa nini anahama mtaa? Kwa sababu mkubwa wake, yani yule nguvu kubwa, Biblia inasema aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko yule.
Amen.
Sawa jamani, eh?
Amina.
Aliyeko ndani yetu maana yake sisi ni mabosi, sisi ni wakuu.
Amina.
Kama ni jeshini, sisi tuna nyota nyingi wapendwa. Wale ni malukruti tu, ni nini, wako hapo chini, si ndio wapendwa?
Amen. Amina.
Kwani kule jeshini si unaona ulishawahi kuona mkubwa anafanyaje? Ana saluti. Alafu utumishi, tumepewa mamlaka ndugu zangu. Amen.
Amen.
Wakati mwingine tunaangalia kwa macho ya mwilini, hatuoni kile tulichopewa rohoni, hatuoni rohoni sisi ni nani. Haleluya.
Amen.
Hatujijui kwamba rohoni sisi ni nani. Hebu nenda barabarani uone wale maaskari walioajiriwa barabarani, utakuta ni kabinti kadogo tu, kabinti kadogo, mwingine ni mtoto wangu tu, kabinti kadogo sana. Lakini sikiliza nikwambie, kabinti kadogo tu, kadogo sana, tena wengine madereva kale ni nani? Ni kamjukuu kake tu. Sawa jamani, eh? Ni kadogodogo tu, amemzidi kwa kila kitu, amemzidi kwa pesa, amemzidi umri, amemzidi uzito, lakini kale kabinti kadogo kakisha piga crown. Sawa jamani, eh? Ile ni mamlaka ile. Yes, askari wa barabarani wapendwa, akishakaa ndani ya combat akaweka crown, halafu yuko barabarani. Rafiki zangu, hata kama ni kadogo, hata kama unakazidi umri, hata kama tukiwa ni kama babu yako, lakini akisema hivi, hata kama ni lori kubwa kiasi gani, si ndio jamani, eh?
Amina.
Hilo basi hata kama linaendeshwa na jamaa na kitambi namna hii, ana indicate pembeni. Kwa nini? Sio yule binti, sio kwamba nimeitwa na kabinti kadogo, hapana, nimeitwa na mamlaka.
Amina.
Si ndio wapendwa?
Amina.
Nimeitwa na mamlaka. Wewe ukitaka kujua nguvu ya kale kabinti, ufanyeje? Usisimame. Sikame kusimamisha kwamba weka gari pembeni. Usisimame, nenda mbele uone kwamba yule binti ni nani.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kabinti kadogo tu, lakini anapofanya hivi, huo mkono sio mkono wake. Sawa jamani? Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inayokutaka usimamishe gari. Ndio maana Biblia inasema sio sisi tunaoimba, sio sisi tunaoomba, sio sisi, ni Kristo ndani yetu.
Amen.
Sio sisi, ni Kristo ndani yetu.
Amen.
Kwa hiyo ninaposimama kumkabili kilinge, sio mimi, ni nguvu za Mungu.
Amen.
Si ndio wapendwa?
Amina.
Ninapoenda hospitalini kuna mgonjwa na kansa, amerudishwa, madaktari wamenyosha mikono kwamba huyu haponi. Ninapoenda pale sio mimi, ni Kristo ndani yangu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama pale barabarani wadada wadogo, tena mdada tu, ukisimama na yule dereva ukamwambia dereva na dada huyu piganeni, yule dada atapigwa teke moja tu, yuko chini kibinadamu, si ndio? Kwa nguvu za kawaida. Sasa jina la Yesu akilishika hata haka katoto haka katoto haka kakisikia vizuri, kakiwa na imani, kakasema kwa jina la Yesu, aka hapo kanafukuza mapepo kwa maelfu. Amen.
Amen.
Mapepo kwa maelfu, au ugonjwa mtu anapona kabisa.
Amina.
Amina. Ishu sio udogo, ukubwa, umri, nini, nguvu, kitambi au misuli, hapana.
Ishu ni mamlaka iliyomweka yule mtu. Sawa jamani, eh? Hata sisi wakati mwingine tuna sijui nisemeje, tuna confuse. Hatujielewi, hatujielewi mamlaka tulionayo. Amen.
Amen.
Wakati mwingine ni kama mtu ana bunduki, si ndio? SMG zile ina magazini yenye risasi 100 na kitu, sawa? Ameiweka begani vizuri kabisa, sawa kabisa. Halafu na yeye anamkimbia fisi. Fisi kaingia mtaani na yeye anakimbia kwa hofu. Afu begani ana bonge la mashine ambayo risasi moja tu ingemuua yule fisi, lakini na yeye anaungana na wengine kumkimbia fisi. Umenielewa hii?
Amen.
Eh? Mbegani ana bonge la mashine, tena mashine ambayo usiseme ina mikanda kabisa ya risasi imemzunguka, ambapo akiamua akisema la wewe fisi, akikoki risasi hii, yule fisi anaanguka chali, anadondoka. Lakini stili na yeye yuko mbele ya fisi, fisi anamfukuza, yani anakimbia, anakimbia na yeye anapiga makelele, jamani tunakufa, fisi anatua. Alafu huyo anayekimbia begani ana bonge la mashine. Unajua kule mbinguni siku hizi, kule mbinguni wakiangalia wanasikitika sana. Akina Isaya, akina Yeremia wanasikitika sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akina nani? Akina Elia, akina Elia, akina Elia. Elia anasikitika sana. Elia akituangalia akiwa kule mbinguni, anasema jamani, hivi hawa wapendwa hawa. Akina, hebu fikiria Elia yuko juu ya kimlima, alafu mfalme katuma jeshi lake lenye watu 50 na kiongozi wao. Akamwambia mtu wa Mungu. Mfalme anasema, akamwambia, oh, mtu wa Mungu, kama kweli ni mtu wa Mungu, moto ushuke.
Amen.
Walirudi? Hawakurudi. Mfalme akatuma 50 wengine. Akamwambia mtu wa Mungu. Mfalme anasema, akasema, oh, mtu wa Mungu we, kama kweli ni mtu wa Mungu. Walilambwa na moto wote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Elia akiwa mbinguni leo akikuta sisi tunalo jina lipitalo majina yote.
Amina.
Jina lipitalo majina yote, lipitalo majina yote, lipitalo majina yote, lipitalo majina yote, lipitalo majina ya magonjwa yote.
Amina.
Magonjwa yote kwa majina yao. Hilo jina linapita majina ya magonjwa yote.
Amina.
Halafu hilo jina unatembea nalo. Nakwambia hivi, ni sawasawa na mtu ana mashine ili bunduki likubwa sana, alafu liko fulu risasi, alafu fisi katokea, yeye naye mwenye mashine hiyo anakimbia. Kwani uongo?
Amina.
Kwani mara ngapi? Kwani uongo? Mara ngapi na wewe umehofia kilinge kilichofunguliwa kutoka wapi? Sumbawanga. Mara ngapi na wewe umekihofia hicho kilinge? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya watumishi wa Bwana. Haleluya wateule wa Bwana Yesu.
Amen.
Katika roho, sikiza nikwambie, rohoni laiti tungefunguliwa. Laiti tungefunguliwa. Yaani mimi na mimi namuomba Mungu. Namuomba Mungu kama Elisha alimuomba Mungu, Mungu mfungue macho Gehazi. Ninaomba Mungu afungue macho ya wapendwa leo.
Amen.
Tuone jinsi tunavyomiliki katika ulimwengu wa roho. Tuone nguvu tunayoimiliki katika ulimwengu wa roho kupitia jina la Yesu. Tuone nguvu tunayoimiliki. Tuone ulinzi tulio nao katika roho.
Haleluya. Tufunguliwe macho. Mpendwa akisikia kwamba huyu mgonjwa huyu jamani, mgonjwa huyu amepelekwa mpaka India. India wenyewe wamesaluti, wamenyosha mikono, amerudishwa. Sasa mpendwa, unaweza ukamuombea kweli? Mpendwa anapiga mahesabu, ametoka Ocean Road wakashindwa, alitoka hospitali ya Mkua wakashindwa, akaenda Ocean Road wakashindwa, akaenda CCBRT wakashindwa, hata India. Mpendwa, miguu inaanza, hata India itawezekana? Yaani kale kahofu kanaingia ndani yake, kama kapelekwa India wameshindwa, jina la Yesu kweli, nikienda kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa hata kama anaenda haendi na Yesu aliye mkuu kuliko majina yote.
Amen.
Anaenda na wasiwasi, anaenda na hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeambiwa nifundishe utumishi. Sisi wote ni watumishi wa Bwana, na ilipaswa leo hii kama wale wa enzi zile waliambiwa wale waliopindua ulimwengu wanakuja. Kwa hiyo jamani, kaeni sawa, kaeni sawa jamani. Hapo waganga wa kienyeji wanafanya hivi kwamba wakija hapa sisi tutapinduliwa, wakija hapa tutahamishwa mji, kwa sababu wanakuja waliopindua ulimwengu wanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Today, leo iko wapi? Eti wapendwa, zile nguvu zilizowekwa kwenye mikono yetu kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa wapate afya, si wako pale hospitali kubwa wanakufa, tena wanakufa na magonjwa ya kulogwa, alafu wanakufa na majini, kijini kidogo tu, kijini kidogo, kijini kidogo tu kimeitwa kutoka kuzimu kikaingizwa kwa mtu kinamuua. Alafu ni kijini, rafiki yangu, ukisema kimeshakimbia. Ukifika tu hospitalini kabla hujaomba kimeshatimka. Alafu kinamuua, stili kinamuua mtu. Alafu sisi tupo. Ndugu zangu, tunaishi dunia ya wapi? Leo hii kule mbinguni wanasikitika wakituangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakituangalia kule mbinguni wanasikitika, tumekaa kwenye viti, tumekalia viti, hatuna, sijui nisemeje. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haya yote ni mamlaka, lakini all in all tumepewa huduma nyingi, lakini zifanyike kwa kufaidiana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika karama za Roho Mtakatifu ambazo ndio zinazotengeneza huduma tulizo nazo, hakuna mtu anayeweza kuhudumu au kutumika asipokuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana nje, si ndio wapendwa, eh? Na wala hawezi mtu hawezi kusema Yesu ni Bwana nje ya Roho Mtakatifu. Lakini nataka tu kwa huu muda mdogo uliobaki baada ya kusema hayo, tuna karama nyingi za Roho Mtakatifu na zimegawanyika katika makundi mengi. Tuna karama zinazohusika na huduma. Kuna karama zinazohusika na huduma, kuna karama zinazohusika kujenga na kutia moyo wateule, lakini kuna karama zinazohusika na udhihirisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna karama za huduma, kuna karama za kujenga au kutia moyo, na kuna karama za udhihirisho. Karama za udhihirisho, za kujenga na kutia moyo, na za huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Karama za udhihirisho ni zile zinazofanya kazi kudhihirisha uwepo wa Mungu, Kudhihirisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumdhihirisha Mungu mara nyingi zinaambatana na miujiza mingi. Amen. Zinaambatana karama hizi na miujiza mingi. Karama za kujenga na kutia moyo ni zile karama ambazo zinafanyika ndani ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni zile karama ambazo watu wanapewa ili kuhudumiana ndani ya kanisa. Amen. Kujenga kanisa, kujenga mwili wa Kristo, kuwasaidia wengine, na hizo tutaziona jinsi zilivyogawanyika. Lakini kuna karama za huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu zingine zote nitazitaja tu kwa ufupi, lakini tutaangalia kwa sehemu, kama Mungu atatusaidia mbele, tutaangalia za udhihirisho. Hizi karama zinaingiliana. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukashangaa karama moja ikahusika sehemu nyingi. Ninarudi pale pale ili unielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudi pale pale ili unielewe. Unamwona mchungaji aliposhikilia mikono, ameshikilia hiyo simu, mikono imeshika, macho yanaangalia, mguu umekanyaga, ili kile kidude kisidondoke. Si ndio wapendwa, eh? Mguu, mkono, jicho, vyote vinafanya kazi kwa pamoja, si ndio wapendwa, eh? Kwa hiyo karama zingine zinaingiliana, zote zinafanya kazi kwa pamoja, si ndio wapendwa, eh? Kama ambavyo mwili wa Kristo unafanya kazi kwa namna hiyo, kama ambavyo hata mwili wa kawaida unafanya kazi kwa namna hiyo, si ndio wapendwa? Wanasema ili utembee vizuri, sawa jamani, eh? Ili utembee vizuri kuna nini? Kuna balansi inatokana na maji fulani yaliyoko kwenye masikio, si kwenye ngoma za masikio. Amina wapendwa, eh? Amen. Na mwili umegawanyika katikati hivi, sawa jamani, eh? Na ndio maana ukikata hatua, mguu huu unaenda na mkono huu, sawa jamani, eh? Mtu akitembea, unaona mguu huu unaenda na mkono huu. Kwa nini? Kwa sababu upande huu na huu vinashirikiana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizi karama usije ukashangaa zinaingiliana sehemu kwa sehemu. Hebu tusome katika, tulishasoma Waefeso 4:11. Waefeso 4 tulishaisoma. Tusome tena Wakorintho wa kwanza 12:28. Wakorintho wa kwanza 12:28. Mtumishi yuko pale atatusomea.
Tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12
Amen. Mstari wa 28.
mstari wa 28 nitasoma.
Amen.
Anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Mstari wa 29.
Soma na 29.
Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Mstari wa 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Amen. Inatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni pamoja na ile Waefeso tulioisoma 4 kuanzia 11, anasema wengine mitume, manabii, wainjilisti, wengine wachungaji na walimu. Kuna kitu tunakikuta pale katika mstari wa katika Waefeso 4 mstari wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Unaona pale kazi ya huduma ifanyeje?
Itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hivyo hii inahusika sana na mwili wa Kristo ndani ya kanisa. Anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kuwa kwenye cheo. Lakini hasa anaposema mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma ifanyike. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusome tena, hizo ni aina, ni kundi la katika karama za huduma, kazi ya huduma ifanyike. Hebu tuone karama za kujenga na kutia moyo katika Warumi 12:6-8. Warumi 12 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Waraka kwa Warumi sura 12 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Amen.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, kwenye huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuponya,
Kuonya.
mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu katika moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Mstari wa 9.
Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Amen. Mstari wa 10 anasema kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, kwa tumaini mkifurahi katika dhiki. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo zinaitwa karama za kujenga na kutia moyo. Jamani, mnisamehe, nilifanya kazi kwenye vumbi fulani hivi. Karama za kujenga na kutia moyo zinahusika na unabii, utumishi, kufundisha, kutia moyo, kusaidiana, kusaidia mahitaji ya wengine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unabii, utumishi, kufundisha, kutia moyo. Katika Warumi ile tuliyosoma 6 mpaka 8, 12 6 mpaka 8, kusaidia mahitaji ya wengine na maongozi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukichaguliwa kuwa kiongozi kanisani, hiyo ni huduma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ukichaguliwa kuwa kiongozi kanisani, hiyo ni huduma. Alafu na kuonyesha rehema. Basi kwa haraka haraka tusome tena karama za udhihirisho ambazo tunazikuta katika Wakorintho wa kwanza 12:8 mpaka 10. Hebu rudi tena pale kwa Wakorintho.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 12, sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10.
sura nitasoma.
Amen.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Sorry, anzia mstari wa 4. Anzia mstari wa 4 mpaka wa 10.
Amen. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Anasema lakini kazi hizo zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni kundi lingine la karama za udhihirisho, lina neno la hekima, neno la maarifa, imani, karama za uponyaji, uwezo wa kutenda miujiza, unabii, kupambanua roho, kunena kwa lugha na kutafsiri lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka unielewe kwamba hizi ni karama, ni ofisi ya Roho Mtakatifu inagawa kwa ajili ya utendaji wa kazi katika kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Si hizi ni karama, hizi ni karama, lakini sisi wote tumepewa vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa vyote. Kunena kwa lugha usije ukasema kwamba kunena kwa lugha mimi sina karama ya kunena kwa lugha. Hapana. Kunena kwa lugha, kuna kunena kwa lugha kama kunena kwa lugha, lakini kuna karama. Amina. Kuna karama ya kunena.